QueenDarleen kupitia ukurasa wake wa Snapchat ameweza kuposti picha yake katika muonekano mzuri tu, lakini kwa vile tunafahamu sasa hivi kinachoendelea na hasa huyu QueenDarleen kutokana na ile video yake ambayo alifanya kipindi cha nyuma, watu bado wana hasira naye sana QueenDarleen. Sasa ameposti hii picha Snapchat, watu bwana wamechukua wakaileta Instagram na kuanza kuidiskasi kwamba wanasema QueenDarleen bwana amekonda, wanasema mara QueenDarleen ameisha, kila mmoja anaongea neno lake. Huyu anasema anaumwa au mbona akashupaza sana shingo. Huyu anasema nimecheka kwa nguvu kweli kweli, aende kwamba andae show bwana ili tukamsalimie. Huyu anasema kakauka kama mpapai ulokosa kizazi. Huyu anasema huku sio kukonda ni kupuputika. Huyu anasema fanya masiara na ndoa ya ukewenza nini. Huyu anasema mwenyewe kakauka kama kuku wa kukausha. Huyu anasema oya, mimi sijui huyu ni nani jamani na ana sifa gani. Huyu naye na uso wake kama jengo la wazazi. Mwingine anasema kama bibi ndege wa Jumamosi. Mishipa ya shingo imesimama kama eti korodani za siafu. Na sura yake ndefu kama anaonekana kama ni mgonjwa jamani, au macho yangu mabovu. Sikumjua mbona amekonda hivyo. Huyu anasema kwani ni nani huyu? Hizi komenti jamani, mi mpaka naishiwa power. Yaani nacheka mpaka nasahau simba yangu kupigika. Nani kampaka simple makeup mwanaume wa watu? Muone mdomo wake kama Huyu anasema hapo ndio amechelewa shule, kwamba hapo ndio umechelewa shule alafu unakutana naye huyo. Amekonda na kichwa chake kama eti amekonda na kichwa lake hili janamke. Du. Hivi wai mnampa ya time ndio wanachotafuta wenzenu. Kwani ana Instagram ila wahenga. Yeye anasema kama mganga vile. Kumbe bora dada wa taifa ni mnene. Da, huyu kakonda sana. Ni mbaya kumbe huyu mwanamke. Sura yake kama analilia uji wa mgonjwa. Huyu ni anasema kwamba hatutamuacha salama huyu. Cheki alivyokauka kama kaukau. Yani navomchukia huyu, huyu anakuja kwamba yani navomchukia huyu. Navomchukia huyu, ningekuwa daktari anakuja kutibiwa kwenye hospitali yangu ningemchoma sindano ya sumu. Amechunda, amepauka, mishipa ya shingo imemsimama kama kichogo cha Mama Amina. Mbona kakonda ghafla? Au na yeye haku Haya bwana. Utafikiri watu wanaandika hapa vitu vya ajabu. Anasema msisahau akashategwa hana pesa. Kwa sasa stress alizonazo lazima akonde na alivyo mbaya. Eti kwamba kashatengwa na WCB ama haya. Mbona kakonda ghafla? Amekauka jamani, kama kripsi. Mungu yupo kazini. Huyu uzima kweli upo? Mbona ghafla sana? Hana mme kwamba hana mme anagombania mme wa watu. Sasa ana nyota gani? Nguruwe huyu. Yaani kama sio mke wa mtu kapauka, mwili umekosa nuru. Sura yake kama beberu la kafara. Latifa anasema Beatrice anasema sura imezeka kama mkaja wa shangazi. Ona alivyotoka shingo kwa roho kubwa. Kuna kukonda na kuisha. Sasa huyu kaisha. Huyu kama zombi jamani. Mbona shingo ndefu kama soksi za refa. Uso ulivyochongoka kama mbuzi wa Arbadil. Sura kama ubao. Huyu naye nani tena jamani? Mungu alisema usishupaze shingo. Sikumuelewa, kumbe ndo hivi. Shingo ilivyokakamaa sasa.
Sura yake ndefu kama ukuta wa magereza. Ukiwa na hila moyoni, Mungu anakupa matokeo ya machoni pa watu. Ila wabongo, sura kama dagaa kamba, amekondeana kama mjusi, na sura yake refu kama jambia la Kikorea. Anafanana na mama ndege wa Ubungo Kids. Mwingine anasema Brenda. Alivyokomaa sasa he. Kilemba chekundu kimemnoga Bimsumi. Kama kapungua au stress za matusi ya Gen Z nini? Mbona kakauka hivyo? Magonjwa zinaa UTI yatakuwa anamkausha huyu. Huyu akaja akasema kuku kishingo. Na pua yake ilivyo ndefu, subutu. Huyu anasema kwani anacheka nini jamani hizi comment za watu? Kakauka kweli kweli, kuku kishingo. Misibuza au atoke huko naye na sura yake ya kiume. Kashupaza shingo, kushupaza shingo ndo huku sasa. Yaani yupo kama kuku kishingo, sura kama panga la buchani. Huyu anasema ila hizi comment jamani. Akatagi hapa Monica Shuma. Wakiona mimi si watasema amekonda kama mbwa wa maharusini, maana kutwa mbio kusaka harusi zilipo. Eti huyu hapa anasema wakiniona mimi si ndo watasema amekonda kama mbwa wa maharusini. Huyu akaja akasema maskini amekuwa kama migebuka. Mwingine anasema oho, mtumwa mkomavu. Huyu anasema QueenDarleen njoo mwaego, umemisika huku. Amekongoroka sura kama mwiko. Huyu anasema anasemaje huyo? Kaone akamtagi hapa rafiki yake, sijui huyu anaitwa okay, by the way, huyu ni anaitwa Mama B. Anasema kaone kabi mdogo kalivyoshupaza shingo kama mbuni. Kachukuliwa mayai. Kachoka vibaya mno kwa roho chafu huyu, msimuache. Kakomaa sio poa. Huyu bibi atakuwa mchawi huyu. Kakauka kwa roho mbaya. Kama kibena na hesabu za panya. Shingo kama bata mzinga. Huku kwamba huku atakalia. Na shingo yake kama ndege ya flamingo. Huyu hana amani huko aliko, na uhakika anajutia kulewa mchana mchana na kuropoka. Haishi mpaka iishe. Amekomaa kama kuku kishingo. Mama ndege wa akili akili. Na kalivyokondeana, huyu dada ataiona Tanzania chungu na wambia.